Sister Monica Mwanibanza ni mlezi wa watoto walio in charge wa hapa kituoni, lakini nashukuru sana kwa upendo wenu, kwa ujio wenu kuja kuwatembelea watoto. Mungu awabariki sana sana sana. Sisi tunasema asante, lakini shukrani kubwa wapatie Mwenyezi Mungu, maana mmewatembelea ni watoto wake, yeye ni baba wa yatima. Najua kwa ajili yake yeye mwenyewe awapatie shukrani. Sisi tunasema asante tu ni ndogo, lakini Mungu awapatie asante pale mlipotoa, mlipopunguza kaongeze zaidi. Asanteni sana, tunashukuru, karibuni sana. Hapa watoto tulio nao wako 22, lakini wengine wako shuleni hawajaja bado mpaka mwezi wa 4 Pasaka, wengine mpaka tena mwezi wa 6.
Mimi ni muuguzi ndo niko zamu leo. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwa misaada yenu, wodi ya matenta. Nashukuru sana kwa msaada jamani. Mungu awabariki sana.
Kwa kweli niseme kwanza wamefarijika sana kuwaona nyinyi na kuwaletea hivi vitu, vitawasaidia sana kwa sababu si wengi kiasi hiki, wengi wamekufa, waliobaki kama mnavyoona, labda waliobaki kijijini ni wachache. Kwa hivyo vitawasaidia na watawakumbuka na watawaombea. Taasisi zingine na watu wengine waige mfano wenu, waige faraja yenu, waige hawa wahitaji wanahitaji maisha yote, ili tuweze kuwasaidia. Hawatakiwi wasaidiwe na kundi moja, makundi mbalimbali yawiwe kwamba hawa ni wahitaji wa kudumu.
Naitwa Leticia Petro, ni wakili wa kujitegemea, lakini pia ni mkurugenzi wa shirika la Sauti ya Haki Tanzania, shirika ambalo limeanzishwa mwaka 2014 katika hii wilaya ya Rungwe. Na lengo la kuanzishwa kwa shirika lilikuwa ni kuhamasisha haki za watoto, wanawake, lakini tulivyofika mwaka 2016 tukaweza kubadilisha kutoka shirika la Sauti ya Wanawake kwenda Sauti ya Haki Tanzania kwa kusajiliwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto, kwa sababu ya zile changamoto ambazo tulikutana nazo pale ambapo wanaume wanakuwa na matatizo, walikuwa wanajisikia wanyonge kuweza kuja kupata huduma katika ofisi zetu au katika shirika letu. Niseme Sauti ya Haki Tanzania makao makuu yake yako katika kata ya Buliaga katika wilaya ya Rungwe, na pia tuna tawi ambalo liko Mbeya mjini. Na niseme tu kwamba shirika toka tumeanzisha toka hiyo 2014 tumefanya mambo makubwa ya kujivunia kimsingi, ikiwepo moja kuhakikisha kwamba halmashauri yetu sasa na yenyewe inaamuka kuwa inasherekea siku ya wanawake duniani na hata siku ya watoto duniani. Wakati tuna siku ya mtoto wa Afrika, wakati tunafika au tunaanzisha hizo sherehe zote zilikuwa hazijulikani katika wilaya yetu ya Rungwe, lakini hata halmashauri ilikuwa haizisherehekei. Lakini toka tulivyoanzisha hiyo mwaka 2016 ambapo tuliweza kuifanya ikawa ni siku ya wanawake duniani ya kimkoa, maadhimisho ya kimkoa, basi hata halmashauri imeweza kuamka na kila mwaka sasa kwa kushirikiana na sisi na wadau wengine tumekuwa tukiazimisha mchana kwa kufanya shughuli tofauti tofauti. Jana kupitia shirika la Sauti ya Haki Tanzania ambapo tulikuwa kwenye kata ya Kiwira pamoja na halmashauri na wadau wengine, Sauti ya Haki Tanzania iliweza kutoa kiasi cha shilingi 452,700 kwa ajili ya mchango wa ujenzi wa sekondari ya Makandana, ambayo hiyo sekondari ya Makandana ni sekondari ambayo kimsingi hata mkono wa Mheshimiwa Rais upo, ameibariki iweze kuanzishwa, iweze kujengwa katika eneo hilo la Ndembela ambapo sasa itakuwa ikiitwa ni sekondari ya Makandana. Kwa hiyo tukasema kama shirika tunaungaje juhudi za Mheshimiwa Rais katika kuwaletea wananchi maendeleo katika nyanja za shule na kadhalika. Basi na sisi kama wadau tuweze kuchangia kile kiasi tulichokuwa nacho kutoka kwa wadau wetu kumuunga mkono Mheshimiwa Rais juhudi anazozifanya za kuinua wananchi kielimu. Kwa hiyo tumechanga Sauti ya Haki Tanzania. Hatukuishia mchana huo shughuli hizo tulizozifanya, lakini pia tuliweza kuadhimisha usiku maalumu wa mwanamke Ambapo kwa mara ya kwanza tuliazimisha tukiwa na wanaume. Maana usiku maalum wa wanawake, siku ya wanawake duniani tumekuwa tukiazimisha kila mwaka toka mwaka 2016, lakini tulikuwa hatujawahi kuwashirikisha wanaume. Lakini kwa jana kwa mara ya kwanza tuliweza kuwashirikisha. Lakini pia niseme kwamba kwenye huo usiku maalum tulikuwa tukifanya mambo tofauti tofauti, ikiwa ni pamoja na mashindano ya umisi, ambapo lengo ni kuwa na waratibu ambao watakuwa wanaratibu shughuli za kusaidia wahitaji, kwa maana ya wajane, kuwasaidia watoto yatima, kuwasaidia watu wenye ukoma katika wilaya yetu ya Rungwe, lakini pia na hata kuwasaidia wagonjwa pamoja na wafungwa. Na niseme kwamba hata leo hii tumeweza kuendelea, na jana tumeweza kufanya shughuli kubwa sana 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 ya kusaidia jamii katika nyanja tofauti tofauti. Kama nilivyosema, kwenye swala la elimu tumetoa mchango, lakini pia tumeweza kutembelea makundi mbalimbali yenye uhitaji. Tumeenda hospitali ya Igogwe ambapo pale tumewaona watoto yatima, tumetoa vitu tofauti tofauti. Thamani tunaweza tukisema tumetoa vitu vya thamani ya zaidi ya 700,000, kwa sababu wadau walichanga nguo, wengine waliweza kuleta vitu tofauti tofauti, sabuni, mafuta ya kupaka, juisi, biskuti kwa ajili ya watoto, lakini pia na nguo kwa ajili ya kuwafunga. Tumetoa baadhi ya vitenge, watu wameleta, wamechanga vitenge, tumewapelekea mashuka, tumewapelekea watoto. Kwa hiyo tumefanya hiyo shughuli hapo eneo la Igogwe, hospitali ya Igogwe, kituo cha watoto yatima. Lakini hatukuweza kuishia hapo, tumeweza pia leo hii kuweza kwenda hospitali yetu ya wilaya ya Makandana, ambapo kule tumeweza kutoa kwa upande wa hospitali tumetoa elimu kwa maana ya zile karatasi ambazo wanaweza kawa wanafanyia kazi, lakini pia tumetoa sabuni kwa ajili ya kusafishia maeneo ya vyoo na kadhalika. Lakini pia tumeweza kutoa baadhi ya vitu kwa ajili ya wagonjwa kwa maana ya tumetoa juisi, tumetoa sabuni, tumetoa mafuta ya kupaka kwa wagonjwa ili angalau kuwapa moyo na wao wajue kwamba siku ya wanawake duniani ni siku muhimu kwa taifa zima, ni siku muhimu kwa kina mama, lakini pia ni siku muhimu kwa mwananchi mwingine yoyote, awaye mwanaume au mwanamke. Lakini pia tumeweza kwenda gereza letu la Tukuyu, ambapo napo tumetoa vitu mbalimbali, tumetoa always kwa ajili ya kina mama, tumetoa mpaka nguo za ndani kwa ajili ya kina mama, tumetoa pia mafuta, tumeweza kutoa bahasha, tumetoa elimu kidogo kwa ajili ya gereza, kwa sababu tunajua wana mahitaji mbalimbali ambayo wanapaswa kutumia hivyo vitu. Tumeweza kutoa na thamani yake kwa pale magereza tumetumia zaidi ya 270,000. Lakini pia hatukuishia hapo, tumeweza kwenda kuwatembelea watu wenye ukoma. Najua jamii nyingine au mwananchi mwingine anaweza kawa anashangaa, je, kweli kuna watu bado wana ukoma? Kimsingi bado tuna watu ambao wana matatizo ya ukoma na wapo katika eneo la Kisa, na tuseme wana uhitaji mkubwa sana. Ni bahati mbaya sana hata jamii inayowazunguka imewasahau, na hata serikali ambayo iko pale bado haitambui au haijaweza kuwapatia msaada wa kutosha wale watu wenye ukoma. Kwa hiyo kama Sauti tumepeleka vitu vingi sana kwenye eneo hili watu wenye ukoma, tumepeleka nguo nyingi, tumepeleka vyakula, tumepeleka mafuta, tumepeleka vitu vingi vingi kiasi kwamba naweza nikasema thamani yake pengine inaweza ikawa hata milioni 1 na zaidi, kwa sababu tu kwamba nguo zimechangwa kutoka Dar es Salaam, nguo nyingine zimechangwa kutoka Arusha kwa wanachama wetu na kuweza kuvileta kwa ajili ya hao watu wenye ukoma. Kwa hiyo thamani kamili sijaweza kuipata, lakini ni vitu vingi ambavyo tumeweza kuvitoa na kuweza kuwasaidia hawa wenzetu wenye uhitaji. Kwa hiyo wito wangu ni waombe wananchi wote, serikali yetu, tuweze kuwaunga mkono wale watu ambao wana uhitaji, kwa maana ya kwamba vituo vyetu vya watoto yatima, vituo vyetu tuseme hata mahospitali yetu, wagonjwa bado wana uhitaji, na hata hospitali pia zina uhitaji wa vifaa.
Bado ukienda pia hata kwenye gereza napo bado wana uhitaji wa vifaa. Tusiiachie tu serikali. Mheshimiwa Rais amekuwa akijitahidi sana kufanya kazi kwa bidii kuhakikisha kwamba kwenye kila nyanja, kila taasisi kunakuwa hamna pengo, lakini kama serikali haiwezi yenyewe kama yenyewe, lazima wananchi tuweze kuwasaidia viongozi ambao tumewaweka madarakani kuhakikisha kwamba maendeleo tunayoyalilia kama ambavyo kauli mbiu inavyosema ya mwaka huu ya siku ya wanawake duniani kwamba badili fikira kufikia usawa wa kijinsia kwa maendeleo endelevu. Hauwezi ukapata maendeleo endelevu kwa kukaa nyumbani tu na kubweteka na kusubiria rais anafanya nini au mwenyekiti wako wa mtaa anafanya nini au mkuu wako wa wilaya anafanya nini. Badala yake kila mwananchi anapaswa kufanya kazi kwa bidii kuhakikisha kwamba anajipatia kipato kwenye familia yake, lakini pia hata jamii inayomzunguka inanufaika. Kwa hiyo akina mama, kwa upande wa akina mama ni waombe akina mama, zama zile za kukaa majumbani na kuwategemea waume zetu zilishapitwa na wakati.
Vazi la uchi.